Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msisiri A Bwana Juma Mbena amesema ujenzi holela usiozingatia sheria za makazi mijini umekuwa ni chanzo kikubwa cha nyumba zilizopo katika mtaa huo kuzingirwa na maji kila mara mvua zinaponyesha, jambo ambalo limekuwa likijirudia na kukosa ufumbuzi. Akiongea na Kurasa hii leo, Bwana Mbena amesema serikali ilitenga eneo la bwawani kwa ajili ya kupitisha maji, lakini nalo limevamiwa na wananchi na kuanza kujenga makazi, hivyo mvua za vuli zitakaponyesha kama ilivyotangazwa na mamlaka ya hali ya hewa TMA, kuna hatari kubwa ya wananchi wakapoteza makazi yao kwa kusombwa na maji.
Tangu nimeingia mimi madarakani, jambo la kwanza ni kuhakikisha lile bwawa tunakuwa katika mazingira mazuri. Na mafuriko kwa sababu mwanzo hayakuwepo, kwa nini yanakuwepo sasa? Cha kwanza jitihada nilizozifanya nilimfuata mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wa wakati ule Bwana Ally Hapi, akaja katika eneo la tukio, akaona mazingira na akatoa tamko kwamba ile bwawa lirudi katika hali yake ya zamani. Wale waliojenga nyumba katikati ya bwawa watoke, wapishe maji na ile eneo la maji lichimbwe liwe na kina kama ilivyokuwa mwanzo, basi shida hii inakuwa hakuna. Lakini kama unavyojua mambo ya fedha, kwa sababu hayo ni mambo ya fedha. Alituletea kijiko Mheshimiwa Ally Hapi, na kijiko kiliingia katika lile eneo, lakini mbele kukawa na nyumba, kwa sababu eneo letu ni squatter area, nyumba zimejengwa hovyo, kwa hiyo kikashindwa kupita. Kwa hiyo ikabidi niandike barua kumfahamisha mkurugenzi wa manispaa na yeye mwenyewe Ally Hapi kwamba imeshindikana, labda zivunjwe baadhi ya kuta ndio kile kijiko kipite. Na hilo ndio tatizo kubwa, kwa sababu watu wamekwenda kukurupuka, na unajua watu wakawa huko nyuma wenzetu walikuwa hawafuati sheria, na watu wanajenga wakati sheria inasema kwamba ujenzi wote lazima upate kibali. Unaona, na sisi kama serikali ya mtaa katika hizi nyumba za squatter, kwa mujibu wa sheria namba 4 mwaka 99 fungu la 23 mpaka 179 tunapewa mamlaka ya kusimamia maeneo hayo, watu wasijenge katika maeneo kama yale. Lakini sasa wenzetu hao hao ndio walikuwa wanasimamia ili wajiweze kujipatia chochote. Kwa hiyo ndio unakuta watu wengi wamejenga katika maeneo ambayo hayaruhusiwi, mpaka sasa hivi mazingira yako hivyo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa TATV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Asante kwa kuichagua EATV.